Wapenzi watazamaji wa YouTube channel yetu ya Haswa TV, leo Disemba 12 asubuhi mapema sana, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum Dr. Dorothy Gwajima ametembelea vivutio vya utalii katika kisiwa cha Mafia, hususan samaki anayefahamika kwa jina la Papa Potwe, ambaye samaki mkubwa na kivutio kikubwa katika kisiwa hichi cha Mafia. Haswa TV hatukuwa nyuma, tulikuwa katika msafara huo na tumeshuhudia mengi ambayo tumeyaona, na yeye amezungumza jinsi alivyofurahia kutembelea vivutio hivyo. Kwa hiyo angalia mwenyewe alichokizungumza na uone uhalisia wa utalii wa Mafia jinsi ulivyo. Karibu.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mafia, Injinia Martin Ntamo, kwa ukaribisho wa ziara yangu fupi ya siku mbili katika wilaya ya Mafia. Mafia ni wilaya iliyoko mkoani Pwani na ni wilaya ya kipekee. Ni kisiwa hiki ambacho kina shughuli nyingi za utalii ikiwemo utalii wa baharini. Kuna historia nyingi sana huku Mafia, na utalii mojawapo wa baharini ni samaki maarufu kwa jina la Papa Potwe ambaye inasemekana anapatikana katika nchi chache sana duniani. Kwa Afrika yuko hapa Tanzania, kisiwa cha Mafia, na samaki huyu ni mkubwa, anafika mpaka mita 18 katika nchi nyingine duniani. Kwa hapa Tanzania anakwenda mpaka mita 12. Kwa hiyo ni samaki mkubwa sana na anakuwa na tani nyingi sana. Anaonekana doa, ana mdomo mkubwa, ni mzuri, ni mpole. Waogeleaji huwa wanaenda wanaogelea naye sambamba, hana madhara kwa binadamu na anaishi kati ya miaka 70 hadi 100. Kwa hiyo historia kama hii yafaa kusimuliwa na ifahamike, badala tu ya watu wageni kutoka nchi za nje kuja kukaa huku na kuona vitu hivi. Inafaa watoto wetu na sisi wenyewe tufanye jitihada za utalii wa ndani kutembelea maeneo kama haya. Kwa hiyo tuko baharini hapa leo asubuhi tarehe 12 kwa ziara fupi ya utalii wa ndani kumtafuta huyu samaki ili Papa Potwe tumuone. Kwa hiyo nakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nitakuwa balozi kwa kwenda kutangaza uzuri wa Mafia pamoja na mambo mengine mengi ya maendeleo ambayo nimeyasikia yakifanyika katika wilaya hii tulivu kabisa ambayo tunahitaji kuisemea na kuinyanyua ili tu kuongeza watalii kuja Mafia, lakini kuamsha ari ya jamii ya Mafia, wanawake kujiendeleza kiuchumi. Na kwa sababu kuna visiwa vingine vitatu vikubwa, sikupata muda wa kwenda. Kama zilivyo wilaya zingine, tunaendelea kupambana kukabiliana na changamoto ya ukatili wa kijinsia ambao uko popote. Tutakuja kuweka kambi huku katika hivyo visiwa vingine vitatu tuweze kupaza hii sauti, kwa sababu jamii zetu licha ya maendeleo tunayofanya bado kuna wimbi kubwa la ukatili wa kijinsia na kwa watoto, ambapo nyinyi Mafia mmehitimisha kilele cha kuadhimisha kampeni ya siku 16 jana, na nimefurahi kuwa sehemu ya kuhitimisha kampeni hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, asante. Nitarejea tena Mafia, lakini acha nikapaze sauti kuhusu Mafia, uzuri wa Papa Potwe ambaye wengi hawamfahamu. Asanteni sana.
Asante kwa siku mbili hizi, hususan tukizungumzia siku ya leo, unajisikiaje kwa kupata kutumia fursa hii kuangalia vivutio vilivyopo katika kisiwa cha Mafia hasa vya utalii wa bahari?
Kwa kweli, kwanza najisikia najishangaa kwa nini nilikuwa sifahamu uzuri wote huu huku Mafia, kwamba ni sehemu ya mkoa tu wa Pwani, lakini umesheheni utalii wa kihistoria kubwa sana. Pwani tumezoea tu kwenda Kibaha pale Chalinze, Msoga, unaondoka. Umejitahidi sana Mkuranga, Kisarawe, lakini hatujui Mafia, labda kwa sababu tunaona iko pembezoni mpaka upande meli au upande ndege, lakini nimeambiwa na meli ipo, unaweza ukapanda, wala sio muda mrefu unakuwa umefika. Nadhani umefika wakati maendeleo ya jamii, sisi Pia kushirikiana na sekta ya utalii ili hawa wanawake wanaojiwekeza kwenye uchumi pengine wawekeze mpaka kwenye utalii wa baharini. Kwa mfano nimeona meli moja pale, ilikuwa meli sijui kwa boti moja kubwa sana, walipewa halmashauri hii ya Mafia ili iwasaidie, lakini imepaki pale, ina mpaka injini zake, alafu ni kubwa. Tumetembea nchi za nje, ilikuwa Netherlands, Finland, kunakuwa na boti inatembea tu humu, watu ndani wanaenda, wanakodi, wanapika mpaka chakula, wanakula humo humo, yani wanarelax. Kwa hiyo wanawake wa Mafia pia inaweza ikawa ni opportunity au fursa ya kuangalia kwamba mikopo tunayopata hii, kitu gani tunaweza tukafanya ndani ya bahari hii. Ukiacha tu blue economy ambayo pia hapa nimeiona inashika kasi, tunaenda pia kutafuta namna ya kujadiliana au kujifunza kutoka Zanzibar ambako wamesonga mbele sana, tuwasaidiaje wanawake hawa kiuchumi kuwekeza kwenye hii blue economy ili ile mwani yao ipande thamani kama kwenye maeneo mengine. Lakini pia utalii kama huu, boti kama hii ingekuwa tu ya mjasiriamali mwanamke anafika hapa, teknolojia ipo, tunavua na samaki hapa tunakula, ingependeza sana. Kwa hiyo tutawahamasisha wanawake pia waangalie jinsi ya kuwekeza kwenye kuinua utalii wa ndani huku Mafia. Yeah.
Asante sana. Mimi nianze kwanza kwa kumshukuru kwa dhati sana Mheshimiwa Waziri kwa kweli kwa kuamua kufanya ziara ya kikazi katika kisiwa chetu cha Mafia. Wana Mafia tumefarijika sana na tunasema karibu, umejionea kisiwa hiki jinsi kilivyo tajiri. Mheshimiwa amekuja Mafia kwa ajili ya kongamano letu, kongamano la kina mama kwa ajili ya kutokomeza unyanyasaji wa kijinsia ambalo ni wiki ya hizi siku 16 ambazo zinasherekewa kitaifa. Kongamano hilo jana aliweza kuhudhuria na kulifungua, lakini baadaye kushiriki katika majadiliano. Tumesikia mambo mengi sana ambayo umetuelekeza. Tumesikia somo ambalo umelitoa, wakina mama wamekusikia, wamefurahi na wamefurahi zaidi kusikia kwamba sasa unajipanga ili kuja kuweka kambi huku, kuweza kutoa elimu pamoja na kisiwa hiki kikubwa, lakini na visiwa vingine vidogo vinavyozunguka kisiwa chetu hiki. Kisiwa cha Mafia ni moja ya wilaya 7 zinazounda mkoa wa Pwani. Kisiwa hiki kwa kweli shughuli zake kubwa ni kwenye masuala ya bahari. Kwa uvuvi peke yake, kwa sensa bado tunatumia mwaka 2012, ile sensa bado hatujapata matokeo rasmi sasa hivi, takriban watu 5133 wanajihusisha moja kwa moja na uvuvi. Hawa watu 5000 kati ya watu 46,000 kwa sensa ile. Sasa hawa watu ukichukua na wengine ambao wanafanya shughuli ndogo ndogo kama kutengeneza maboti kama haya, kupaa samaki, uchuuzi mwingine na kadhalika, unakuta karibu watu 20,000 wanashughulikia masuala ya bahari. Kwa hiyo kisiwa hiki kwa kiasi kikubwa karibu 70% ni masuala ya uvuvi. Kisiwa hiki lakini mbali na masuala ya uvuvi vile vile kina mambo ya utalii ambayo yamesheheni vitu vingi vya asili. Tuna magofu ya zamani, lakini tuna viumbe wengi aina nyingi ndani ya bahari. Tuna historia kubwa tangu wakati wa vita vya Mjerumani. Kuna magofu ambayo yanaelezea utajiri wa Kilwa ambao unapatikana katika baadhi ya visiwa vyetu hapa. Kwa hiyo kisiwa cha Mafia sisi tunakiona kama ni sehemu ambayo inaweza kawa na utalii wa mali ya asili, utalii wa kihistoria, ecotourism. Na tulikuwa tunadhani pamoja na kuchukulia uchumi wa bluu, basi tuna nafasi kubwa sana ya kuweza kuendeleza kisiwa hiki, kuweza kufaidika na rasilimali nyingi sana iliyoko ndani ya bahari. Kwa hiyo mimi nasema tuwakaribishe zaidi wawekezaji kutoka pande zote hapa. Hata mikutano kama ulivyoona, kwa kweli ni eneo tulivu sana kwa kufanya hata mikutano na watu wakapata maeneo ya kupumzika. Mkoa wa Pwani ni mkoa wa viwanda. Tunashauri wale wawekezaji walioko viwandani waje wajionee wenyewe hali ya kisiwa hiki kilivyo, badala ya wengi kufikiria kwenda kupumzika nje ya nchi, labda hizo nchi za kusini ama kaskazini. Lakini Mafia ni sehemu mwafaka kabisa, na wawekezaji wana fursa bado ya kuwekeza kwenye mahoteli. Tunawahitaji sana waje wawekeze. Vyombo vya usafiri kama hivi bado tunahitaji. Kuna njia kuu za usafiri kufika Mafia. Kuna njia hii ya maji kutoka kwa wenzetu wa wilaya ya Kibiti ambayo inaanzia Nyamisati kuja hapa Kilindoni, lakini usafiri wa ndege ni nusu saa tu. Hizi ndege ndogo ndogo za watu 13, 10 na ngapi, nusu saa. Lakini tunazo ndege kubwa vile vile za mpaka watu 50 ambazo zinakuja. Uwanja wetu wa ndege una ukubwa sawa kabisa na baadhi ya viwanja ambavyo ndege kama Precision zinatua. Una mita karibu 1500 ya urefu na ni walami. Kwa hiyo ni salama kabisa kwa ndege kusafiri. Kwa mimi nichukue fursa hii tena kukushukuru Mheshimiwa Waziri, tumefarijika kusikia kwamba utarudi. Nasema vile vile hata kwa afya bado kuna maeneo tunaweza kujengwa vituo vya afya, matibabu ya kisasa Kwa ajili ya wale watu ambao wanahitaji utulivu tu, utalii wa afya bado kisiwa hiki kinawezekana. Kwa hiyo mimi niseme karibuni sana, tumeshukuru sana kwa ujio wako na tumefajika leo umeweza kuzunguka baharini, umejionea mambo mengi na tukutakie safari njema huko unakorejea. Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Kama unavyoona wapenzi watazamaji wa YouTube channel yetu ya Haswa TV, leo tumepata nafasi ya kutembelea baadhi ya vivutio vilivyopo katika kisiwa cha Mafia, na vivutio hivyo ni kwa upande wa utalii wa ndani vya baharini, na sisi tumeshiriki tukiwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Mafia kama unavyomwona, lakini pia na Mheshimiwa Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake, Makundi Maalum. Tumefika hapa lakini tumeona vitu mbalimbali pamoja na uongozi wa UWT na walinzi wetu, kwa sababu unafahamu ulinzi Mafia upo, lakini tunaimarisha kwa zaidi, na tumeona vitu mbalimbali katika bahari hii ya kisiwa cha Mafia. Naye mwenyewe kama alivyokili awali ameshuhudia baadhi ya vivutio vilivyopo katika kisiwa cha Mafia na amejivunia, lakini pia hususan amewakaribisha na wengine kuja kujionea hivi vitu vilivyopo, kwa sababu kisiwa cha Mafia ni miongoni mwa visiwa vilivyotulia, fursa za uwekezaji zinapatikana nyingi na kwa wingi, hususan wanawake wenzangu. Niwaambie kama waziri alivyozungumza, wanawake tujitokeze kuhakikisha tunajiwezesha kiuchumi, si kusubiri tu kuwezeshwa, kwa sababu sasa hivi nchi yetu hata rais pia Dr. Mama Samia Suluhu Hassan ni mwanamke, mama mwenzetu tunamuona anavyopambana. Kwa hiyo ni washauri wanawake pia kujitokeza kwa wingi kupambana ama kuzidi kupambana. Hatuna la ziada, endelea kusubscribe, kulike na kucomment. Haswa TV ni yetu sote. Tunapokosea ni wajibu wenu kutukosoa, kwa sababu nasi ni binadamu. Tunawapenda wote.